Kwa mara ya kwanza UKRAINE imeanza kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa kwa siri na Marekani yakishambulia uwanja wa ndege wa kijeshi wa Kirusi huko Crimea wiki iliyopita na vikosi vya Kirusi katika eneo jingine lililokaliwa usiku kucha. Naungana na Ali Masubi ambaye anaielezea zaidi hatua hii mpya ambayo UKRAINE imeichukua katika vita vyake na URUSI.
Kumetokea habari ambayo ni breaking news ambayo haikutegemewa huko katika vita vya Russia na Ukraine, na habari yenyewe ni kwamba kwa mara ya kwanza Marekani aliipatia Ukraine silaha za zinazoenda kwa jina la ATACMS ambazo ni makombora yenye uwezo wa kushambuliwa kwa umbali mkubwa, yani ni long range. Sasa ni mifumo ambayo tangu vita vimeanza, yani nchi za magharibi ambao ni Marekani pamoja na NATO wamekuwa wakiwa walikuwa wana wasiwasi sana wa kumpatia Ukraine, na walikuwa wanaogopa kwamba endapo atampatia anaweza akashambulia yani deep zaidi, ndani zaidi katika ardhi ya Russia, tofauti na pale sehemu ambapo vita ipo, na hii ikaleta shida. Sasa hizi silaha zimeongelewa muda mrefu sana, yanakuwa ni makombora ya ballistic ambayo yana uwezo wa kushambulia wastani wa kilomita 300, yani mwisho kabisa ni kilomita 300. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni umbali kiasi gani yanaweza yakaenda. Sasa imekuwa ni habari kubwa sana na tunategemea Warusi na wenyewe watatoa jibu, na hili limethibitishwa na ofisa wa Marekani ambaye ametoa kauli akasema kwamba waliipatia Ukraine katika package. Kulikuwa kuna package ambayo waliitoa msaada ya dola milioni 300. Sasa katika hiyo package ya dola milioni 300 ndo kulikuwa kuna haya makombora pamoja na mitambo yake ambayo ya kupigia ambayo inakuwa ni magari maalum yanayoitwa HIMARS. Kwa hiyo imekuwa ni hatua ambayo imeshtua sana watu, kwa sababu ni hatua ambayo inaonyesha jinsi gani huu mgogoro unazidi badala ya kupungua na kuonesha mwanga wa matumaini, lakini bado unaonesha kwamba ni mgogoro ambao utazidi.
Hiyo imekuja wakati ambapo tayari Rais Joe Biden amesign ile package ya msaada wa nchi za nje ambayo Ukraine imepata bilioni 60, na hii tunaona imetokea hivi.
Ile package.
Hii imetokana na hiyo package.
Hapana, kabla ya hii package kubwa kulikuwa kuna package Biden alipambana, alihangaika. Katika moja ya package ambapo Biden alikuwa anahangaika, kuna pesa alijaribu kuzihamisha katika pesa ya bajeti ya dharura ya mabezi mbalimbali ya Marekani. Kwa hiyo zile pesa akawa akazichukua na kuwapa Ukraine, ndo zilikuwa zinafikia hizo dola milioni 300. Sasa thamani ya ile ndo thamani ya zile silaha, yani ile package ndo kulikuwa kuna hizi ATACMS. Kwa hiyo walizisupply kwa siri na hawakuwa wamemwambia mtu. Sasa siku zote wamekuwa wakisema kwamba hawatoipatia Ukraine silaha za masafa marefu. Tumeona Marekani, tumeona Ujerumani zilivuja voice note, na ilikuwa ni skendo kubwa sana ambazo zilikuwa Ujerumani walikuwa wanapanga mipango makomando ya kuilipua daraja lile refu sana ambalo linaunganisha Crimea na Russia linalopita baharini. Sasa walikuwa wanataka walilipue, linaitwa Kerch Bridge. Sasa lile daraja walivyokuwa wanataka walilipue, walikuwa wanataka watumie silaha za zinaitwa Taurus. Na hizo silaha pia yanakuwa ni makombora ya cruise ambayo ya masafa marefu. Lakini sasa baada ya kuwa wameona hali imekuwa vile, Ujerumani ikabidi wasitishe kutoa kabisa yale makombora baada ya Russia kuwa amevujisha zile taarifa zao za siri, na mpaka leo haijajulikana zilivujaje. Kwa hiyo kulikuwa kuna harakati na chokochoko zilizokuwa zinaendelea za nchi za magharibi kutoa hizi silaha za long range, lakini mwisho wa siku unaona wameamua watoe kwa mara ya kwanza long range, na siku chache zilizopita Ukraine ametumia kwa mara ya kwanza haya makombora. Kwa hiyo imekuwa ni habari kubwa sana Ukraine alivyotumia, na ndio maana na wenyewe imebidi watangaze tu kwamba bwana, tuliipatia Ukraine hizi silaha lakini kwa siri. Kwa hiyo sasa imekuwa ni hatua kubwa sana ambayo tunasubiria tuone Warusi na wao wanajibu vipi, lakini ni kama maneno ya mwanafalsafa mmoja aliyeitwa Sun Tzu, ambapo alisema siku zote vita vyote vinapigana, all wars are based on deception, yani vita vyote vinapigana kutokana na dhihaka. Unapokuwa dhaifu usionekane dhaifu, uonekane imara, na unapokuwa imara usionekane imara, uonekane dhaifu. Kwa Kwa hiyo sasa ndo kitu tunachokiona hapa kwamba sisi hatuwezi kuipatia, maneno yao kwamba sisi hatuwezi kuipatia Ukraine silaha za long range, lakini kwa mpaka sasa hivi tunavyoona ukweli uliopo, Marekani na washirika wake watazidi kuvuka kila red line, yani kila ambao ni mstari unaozidi kuhatarisha kila siku, kwa sababu katika swali ambalo Putin aliwahi kuulizwa kwamba vipi unaweza ukatumia bomu la nuclear kwa Ukraine, akasema hatuioni hiyo hatari. Lakini kwa sababu gani? Sisi doctrine yetu ambayo mwelekezo wetu wa taifa wa kutumia nuclear ni pale ardhi yetu itakavyotishiwa, yani pale patakapotokea usalama wa ardhi yetu ukatishiwa. Sasa lakini kwa hivi tunavyoenda, ina maana leo wamepewa ATACMS ambayo tunasema ni makombora ya masafa ya kati. Akija akapewa masafa marefu zaidi, ina maana ataweza kupiga mpaka miji ile ambayo iko ndani zaidi. Hiyo itazidi kuhatarisha vita siku baada ya siku. Na muda huo tunapoliongelea hili, tusisahau kwamba Ufaransa alishasema naye aliongelea swala la kupeleka wanajeshi. Tunapoongelea hili pia usisahau kwamba Ujerumani amepeleka wanajeshi wake wa kutosha pale Poland. Kwa hiyo katika ule mpaka ni imekuwepo ni hatua zinaendelea siku baada ya siku. Tunapoongelea hili pia tusisahau Poland ameomba zipelekwe Amerika, wanaongea kwamba apeleke mabomu ya nyuklia. Sasa kama tunakumbuka vizuri, jambo kama hili la kupeleka mabomu ya nyuklia kwenye nchi nyingine lilishawahi kutokea miaka ya 70 na likaleta shida iliyoitwa the Cuban Crisis, ambayo ilipelekea dunia kutaka kushuhudia vita vya nyuklia vya mara ya kwanza, ambapo Marekani walizuia Urusi ilivyokuwa inataka itoe ikaende ikaweke makombora ya nyuklia Cuba, ambayo maana yake ilikuwa ni kwamba inaweka katika mgongo, yani katika jirani wa Marekani, na ingekuwa rahisi sana kwa wao kushambulia Marekani. Kwa hiyo kumekuwepo kuna hatua sio tu hili la ATACMS, ni hatua ambazo zimekuwepo zinaendelea na kuendelea na kuendelea katika kuchochea mgogoro.
Russia tangu vita na Ukraine vianze, ameshawahi kutumia mabomu haya ya masafa marefu?
Russia amekuwa anatumia mabomu mbalimbali ya masafa marefu. Amekuwa anatumia mabomu mbalimbali ya masafa marefu, amekuwa anatumia mabomu ambayo amepewa na North Korea pia, kwa sababu Russia pia alinunua mabomu na North Korea, na unaweza ukaona kwamba kiongozi wa Russia na North Korea wamekuwa na mahusiano mazuri sana, na moja ya sehemu ambapo wanapata katika baada ya kuwa Kim Jong Un ametembelea Russia kile kipindi, inasemekana kwamba baada ya muda pia Sergei Shoigu alienda North Korea. Inasemekana kuna silaha nyingi sana Russia alipewa ikiwemo na hayo makombora. Kwa hiyo sasa, kwa swali lako unalosema kwamba Russia kutumia, Russia amekuwa anatumia sana haya makombora, amekuwa anatumia makombora haya, amekuwa anatumia precision guided missiles, yani amekuwa anatumia makombora kwa kutoka yale ambayo ya surface to air, ya kutokea chini kama hivyo, amekuwa anatumia makombora ya kutokea kwenye ndege kama yale makombora ya Kinzhal kwa ajili ya kushambulia, kama sasa hivi alikuwa anashambulia mifumo ya uzalishaji wa umeme. Umeona, na haya makombora ya masafa marefu yanakusaidia uweze kufanya shambulizi ukiwa katika eneo salama, mbali na eneo ambalo vita vinapigana. Umeona? Kwa hiyo kama battlefield ipo, battlefield ambayo ndo sehemu ya vita kule wanakopigana, labda iko kilomita 100. Kwa hiyo mi kombora langu lina uwezo wa kushambulia kilomita 300. Kwa hiyo nina uwezo wa kurudisha nyuma ule mtambo wangu na nikaweza nikashambulia vizuri nikiwa katika umbali ambao ni salama, ambao utakilinda chombo changu kisiweze kudhuriwa. Kwa hiyo ndo maana ya halisi ya hii silaha, na ndo maana Warusi wamekuwa wakipinga sana Ukraine kupewa silaha kama hizi, kwa sababu wao wanadai kwamba silaha kama hizi hazipelekei kwenye amani, bali kwenye kuzidisha mgogoro kama huu. Na sasa hivi macho yetu na masikio yetu yote tunataka tuone sasa hii dola bilioni 61 itabadilisha nini? Je, tutaona kwamba Ukraine atapata gains zozote au atabadilisha popote? Je, Russia atarudishwa nyuma? Ndio tuko tunasubiria tuone. Au Russia mwenyewe sasa hivi kwenye hii offensive ambayo inategemewa ili anavyotegemea ashambulie zaidi. Kwa hiyo tuko tunaona, je, kutakuwepo kuna mabadiliko ya Russia atazidi zaidi, pamoja na kwamba huyu kapewa silaha, au atarudishwa nyuma. Kwa hiyo ni jambo la kukaa kusubiri na kuangalia kwa umakini kabisa.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.